Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tuassir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa khalaqal janna min marijin min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharraw rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, thumma amin ya rabbal alamin. Uhikum bitahiyati lislam, na wamkuwa vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle usiku wa sasa au usiku huu tulionao, popote mliko ulimwenguni, karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, elimu, tiba na dawa za marohani. Karibuni. Sauti hii ni sauti yenu na sauti hii yawapenda kama muipendavyo nyinyi. Alhamdulillah, nawashukuru wale wote ambao wasikiza na kutizama kipindi hichi live kwa TikTok au kwenye vipande vipande vinavyowekwa kwenye TikTok, na vile vile nawashukuru wengi katika watu wanaotizama kipindi hichi kwa YouTube, kwenye YouTube darasa zote hizi za Mzimle, Sauti ya Mzimle, ukizikosa live kwenye TikTok, nenda kwenye YouTube, andika Mzimle Kaimu Idarus, itakuletea darasa zote. Andika Mzimle Kaimu Idarus, itakuletea darasa zote. Na nashukuru utazamaji wenu na usikilizaji wenu. Leo umezaa matunda makubwa au umemea mizizi mikuu, kama vile mti unapoanza ukawa mchanga tangu mbegu mpaka ukaja ukawa sasa shina na mizizi yake iliyotambaa chini kwa chini ya ardhi, ukawa mti ule sasa si wenye kung'oka hivi hivi wala kung'olewa hivi hivi. Kipindi chetu cha Sauti ya Mzimle kimefikia mahali kimeota mizizi na vile vile kimekuwa madhubuti sana kwa wasikilizaji wanaokipenda kipindi hichi. Nayaona maoni yenu na naona pongezi zenu mnavyopongeza kipindi, na vile vile nawaona mnavyokipenda kipindi hichi na mnaponipenda mimi, mnaponiona, wallahi inakuwa ni furaha kubwa. Leo amekuja mama mmoja nyumbani kwangu, atoka mbali sana, sehemu za Kilifi County, atoka sehemu ya Kilifi County katika nchi ya Kenya. Yule mama wa Kisomali alivyoniona amefurahi sana. Nikamwona asikia raha na yuateka, na kidogo angeinuka akanisimamia kwa furaha, lakini nilimpungia mkono nikamwambia kaa. Kaa hapo kwenye kiti, mimi niko kwenye meza yangu. Karibu sana Mzimle, karibu sana Mzimle. Yule mama wallahi kitu alichotamka tu kwa mdomo wake kuonyesha watu wanipenda na waipenda sauti hii ya Mzimle, aliniambia kila siku na kuangalia kwenye TikTok. Kila siku na kuangalia kwenye TikTok. Wallahi darasa zako zimenifurahisha, zimenielimisha na nazipenda sana wallahi sana. Imekuwa katika elimu au darasa ambazo mimi nazipenda ni zako wewe na elimu yako ya tiba, dawa na marohani. Basi amenisifu ule mama mashallah, mpaka mwisho akanambia kuwa siku zote na kuona kwenye nini, simu na TV. Leo nimekuona uso kwa uso live. Leo nimekuona sura zako mimi na wewe tukiangaliana au tukionana bila kupitia nini, stesheni. Basi nasikia raha kukuona Mfalme Kaimu au Mzimle, nasikia raha sana wallahi kukuona uso kwa uso au kuonana ana kwa ana. Haya ndio mambo aliyoimba Mfalme Kaimu kwenye nyimbo zake, akasema hayo mambo mwayaonaje mambo? Kwa hayo mambo ndio hayo hayo mambo. Hayo ndio mambo yenyewe sasa. Mambo ambayo mtu kumuona mwenziwe akafurahi naye, akapendezwa naye, akampongeza na akasema siku njema hii mimi kukuona wewe Mfalme Kaimu au Mzimle uso kwa uso. Wallahi alifurahi sana huyu mama na mimi nikafurahi. Naam, kwa kule kuwa mimi mtu kuniona akanifurahikia kiasi hicho, sina budi na mimi kufurahi naye. Nampongeza kwa furaha zake mama huyu, na vile vile namwombea Mungu daima awe ni mtu ambaye akiniona yuwafurahi na yuwapenda sauti ya Mzimle, na mashallah antoka hatua za mbali kwa kunambia ninakuja leo nikuone, kila siku nakusikia maneno yako. Basi haya ni katika mapenzi ya Mungu kwa watu kunipenda, kuwa wanjaliwa na Mungu, na Mungu anwajalia wana hamu ya kuniona, wana hamu ya kuniona uso kwa uso, na wana hamu ya kuweza kunisikia kwa ulimi wangu moja kwa moja. Ule mama hakika leo siku yake imekuwa siku njema. Alikaa kwangu, kisha baadaye akaniomba ruksa, akaondoka akiwa na furaha tele. Bila shaka furaha hizo zitaenea kule endako nyumbani kwake na kwa jamaa zake. Kuwa asema nitakwenda waambia watu wangu leo ninakuona face to face live. Si live ya kipindi, isipokuwa live ya ana kwa ana. Alhamdulillahi ala kulli hali. Twamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali zote, kwa hali zote za kuwa twaweza pia mtu akatoka masafa marefu kututafuta, kuja kuniona na kufurahi na mimi na kunambia nakupenda Mfalme Kaimu, na wallahi watuelimisha ilmu ambazo hatupati kwengine. Kweli wewe una ilmu kubwa ya kujua ilmu za tiba na dawa na maruhani, na wallahi twaelimika vya kutosha. Huna budi hata ukiwa adui yangu kuelimika, huna budi. Kuna bwana alikuwa akinitukana, alafu siku hiyo nikaja nikakutana na mtu wake akanambia, hukutukana kote lakini kipindi chako hakimpiti. Ukiingia live tu sauti ya Mzimle wa kwanza yeye hataki watu hata wazungumze ndani ya nyumba. Atakaakae akusikize wasema nini, alafu iwasema do, huyu bwana lakini ana kipawa bwana. Huyu bwana yuwajua kuelimisha bwana, na yuwasema yale ambayo yatusibu au yatupata asubuhi na jioni. Sielewa, usiku mpaka alfajiri. Sasa akanimiminia sifa tele kwa watu wake kuwa yeye yuwakubali mimi na ilmu ya tiba na dawa na ilmu za maruhani, lakini Ni mtu ambaye alitiwa fitna, ni kuna mtu alimtia fitna, na kwetu hizi fitna zinjaa sana. Mtu ataka kuone wachukiwa, hapendi kukuona wapendwa. Tabia za watu wabaya hizi. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, na watahadharisha wote wale ambao wachukia mtu kuwa si katika tabia min husnil akhlaq, katika tabia njema hii kuchukia si katika tabia njema hii, min suil akhlaq, hii katika tabia mbaya kumchukia mtu. Na hata umchukie haipendezi, si jambo jema, si jambo jema. Watu kama humpendi mtu na kumtukia pia usimtukie, liate liwe kama livyo au linavyokuwa. Kumpenda humpendi, lakini kumtukia pia usimtukie. Ukifanya hivi ni katika husnul khulq, ni katika tabia njema. Kidogo utakuwa mfanya jambo jema. Kidogo utakuwa mfanya tabia njema. Takuwa mfanya tabia njema sana. Vipenzi wangu wa sauti hii ya Mzimle, tuingie katika somo letu la leo. Tuingie katika somo letu la leo linalosema Mzimle na vitabu au vitabu vya Mzimle. Mzimle na vitabu au vitabu vya Mzimle. Mimi niliwahi pokea barua wakati fulani iliyoandikwa na National Museums of Kenya, where heritage lives on. Niliwahi pokea barua hii, ilikuwa tarehe 25 Julai 2013. 2013. Barua hii iliandikwa na Khadija Sharif. Khadija Sharif, msimamizi wa maktaba library ya National Museums of Kenya, Fort Jesus. Barua hii ikawekwa kopi kwa sisi Bi Fatma Mansur ambaye hivi sasa ni msimamizi mkuu wa Fort Jesus National Museums of Kenya. Fort Jesus, ngome kuu kongwe iliyoko hapa Mombasa ya Fort Jesus ambayo iko sehemu yaitwa Kibokoni, Old Town, Mombasa. Barua hii iliandika kwa Ustadh Muhammad Ahmed Hassan au Mzimle Kaimu Idarus. Barua ikasema, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya maktaba ya Risei twatoa shukurani zetu za dhati kwa kupokea vitabu ambavyo mwandishi ni wewe. Mwandishi ni wewe Muhammad Ahmed Hassan. Na majina ya vitabu, number 1, Mzimle Gongwe Kale. Number 2, Mzimle Gongwe Kaya. Number 3, Mzimle Kongwe Ngome. Kisha akasema asante sana na Mwenyezi Mungu atubariki na akupe afya na uwezo uzidi kuendelea kuandika vitabu. Ni vya muhimu, ni vya muhimu, vitawasaidia watumizi wetu wa maktaba. Shukran na jazakallahu khair wa billahi taufik. Wenu mwaminifu Khadija Sharif, msimamizi wa maktaba ya Fort Jesus. Barua hii ambayo ina ithibati na ushahidi wa wazi wa kuwa shirika la National Museums of Kenya limenitambua kwa uandishi wa vitabu, limenitambua kwa uandishi wa vitabu vinavyoitwa Mzimle. Tangu nilipoandika kitabu namba 1 nikawa ni mwenye kukieneza duniani watu wasome, nikawa ni mwenye kukieneza duniani watu wasome. Na mimi naishukuru National Museums of Kenya kupitia viongozi wanaosimamia idara tofauti hapa Mombasa zao, ngome kuu ya Fort Jesus na curator wake Fatma, msimamizi mkuu. Huyu bibi mashallah alinipokea vizuri sana. Wakati ule nilikuwa nikienda ofisini kwake nikimuomba kwa hadhi ya mji wa Mombasa iregeshwe na heshima zake na majina yake, na nikamweleza kuwa moja katika jina muhimu lafaa kuregeshwa, mumetukua sehemu yetu mkaita Mama Ngina, mkaita Lighthouse, sio jina lake. Jina lake ni Mzimle. Kwa hivyo twaomba serikali kupitia nyinyi na idara husika ambayo ni Ministry of Tourism, idara ya utalii. Wakati ule ilikuwa iko chini ya Waziri Najib Balala. Nikaandika mabarua kwake, akanipokea kauli yangu pamoja na Fatma huyu curator wa Fort Jesus. Ombi langu likatakabaliwa pamoja na watu wa kimji, wanati wa mji huu, wenye mji. Alhamdulillah, leo pale ukenda kama waingia sehemu hiyo inaitwa Lighthouse au Mama Ngina Drive, kwa mkono wako wa kulia, yani kutokea sehemu ya kutoka huku upande wa Likoni Ferry, lango kuu la kuingia pale, utaona kuna kibao baada ule mlango, opposite yake mkono wa kushoto kuna kibao kimbandikwa pale, kimebandikwa na Wizara ya Utalii, Ministry of Tourism and Wildlife, chasema kuwa sehemu hii ni sehemu ya wenyeji wa asili wa mji wa Mombasa, ndio wenye sehemu hii. Makabila matatu wa Kilindini, mimi nikiwa ni Mkilindini, mimi babu zangu ni wa Kilindini. Kwa hivyo wa Kilindini ambaye babu yangu ni Maalim Amir bin Jamadar bin Amir bin Qail, Ni Wakilindini sisi, vile vile Wachangamwe na Watangana. Vile vile kile kibao kimeeleza kuwa sehemu ile jina lake original la asili yaitwa Mzimle. Jina lake original ya asili paitwa Mzimle. Nashukuru kwa hilo kusikizwa na watu wakaregesha tarehe ya jina, vile vile kupitia county government ya Mombasa ambayo wakati huo nilifanya mikutano nayo mingi, pamoja na kuandika kwangu barua yangu kwa rais wa nchi wakati ule akiwa ni Uhuru Kenyatta, kuwa twataka sehemu hii iregeshewe jina lake na heshima yake. Wakaniuliza ina umuhimu gani? Nikawaambia ina umuhimu kwa ina tarehe na ina utamaduni wa wenyeji wa mji wa Mombasa, na ina tarehe na ina utamaduni wa miji yote ya kidunia, miji yote duniani. Pale ni mahala ambako pawezwa fanya sherehe za makabila tofauti za kitamaduni pamoja na ada zao au asili zao na mambo yao. County government ya Mombasa pamoja na rais walinikubalia, alhamdulillah, kupitia mikutano tuliyofanya kupitia wizara na kupitia kamati za usimamizi wa mambo fulani pamoja na National Museums of Kenya, kulipita jambo likawa litakuwa lenye kukubalika kihistoria au kitarehe, kwa jina hili liregeshwe mahala pake na vile vile patambuliwe kuwa kuna jina la kiasili. Jina hili lilikuwa lapotea au lapotezwa au lilipotezwa, ikawa hakuna mwenye kulileta au kulitetea au kulitaja. Katika kupigana kwangu mimi kulitafuta jina la Mzimle lirudi mahala pake, vile vile niliweza ionyesha serikali ukweli wa maneno yangu. Ukweli wa maneno yangu ni kuwa kulikuwa na map au ramani Kiswahili ambayo ilikuwa yaonyesha kwa sehemu ile yaitwa Mzimle. Sehemu ile yaitwa Mzimle, haitwi Mama Ngina Drive wala haitwi Lighthouse. Kwa nini likaondoka jina hili la kiasili? Thibitisha, nikathibitisha kwa map hii. Hii ni ramani. Ukiangalia hapa chini kuna neno Mzimle, hili hapa kuna Mzimle na chini yake kuna rasi Mzimle. Hii ni map original ya mji wa Mombasa ya kwanza ambayo ilinukuu ushahidi wa sehemu hii ya mji wa Mombasa kuitwa Mzimle. Kwa hivyo kwa ushahidi huu niliweza sikizwa na nikaambiwa niandike barua official, na nikaandika barua kama katibu wa madaktari Kenya wa tiba za kiasili kupitia shirika letu la madaktari linaloitwa Nathepa Kenya. Nathepa Kenya, shirika linalosimamia matabibu wa tiba za kiasili chini ya Wizara ya Culture, chini ya Wizara ya Culture ya Utamaduni.
Na vile vile nilisaidiwa kukubaliwa maneno yangu na aliyekuwa wakati huo director wa culture kaunti ya Mombasa akiitwa Mr. Mbaru, pamoja na viongozi wangu waliojitolea kutetea hali na jina la mji wa Mombasa hili. Namshukuru sana seneta wetu wa Mombasa. Namshukuru sana na nampenda sana seneta wetu wa Mombasa. Baadaye alitukua hino issue akaipeleka kwenye bunge la Kenya kudai kuwa kuna umuhimu wa wenyeji kuregeshewa jina lao na kuna umuhimu wa wenyeji kutambuliwa katika jina hili, na vile vile kuna umuhimu wa heshima. Huyu seneta wetu ambaye ni Mwinyi Faki alifanya kazi kubwa sana kuniunga mkono. Baada ya mimi kuliregesha jina, ye alitaka heshima iregee. Hongera sana Seneta Mwinyi Faki, seneta wetu wa jiji la Mombasa. Popote uliko, salamu hizi zikufikie na nakupa hongera kwa sababu kuna siku katika siku wewe ikiwa haikukuwasha ilikunyeza. Ikiwa haikukuwasha ilikunyeza. Kwa niaba ya wazee, kwa niaba ya wenyeji na kwa niaba ya haki, ukalitambua hili na ukenda ukalitaja kinagaubaga wazi wazi kuwa lazima heshima irudi ya Mzimle. Mzimle ni sehemu ya wenyeji na Mzimle ni mahala penye tamaduni za watu na culture zao au asili zao. Kwa nini tusiwe na uhuru na mahala hapo? Kwa nini? Kwa nini tusiwe na uhuru na jina hilo? Kwa nini tusiwe na uhuru? Hii ni furaha iliyoje ikiwa jina Mzimle litaletwa liwe latambulika kwa watu kuwa ndio asili. Sikulala usiku wala sikupumzika mtana mpaka nione mji wa Mombasa umeregeshewa sehemu zake, heshima zake, majina yake, na vile vile wametambuliwa wenyeji asili katika kushirikishwa katika mambo ya kimji au mambo ya kikaunti, kiserikali za kikaunti. Hili ni jambo ambalo na muhusia gavana wetu wa Mombasa, kipenzi changu Abdulswamad Sharif Nassir, kuwa wewe katika mamlaka ulionayo tambua mji huu una wenyewe. Tambua kuwa mji huu una wenyewe, na wape nafasi ya kwanza wenye mji huu kwa kuwaenzi na vile vile kuwashirikisha na kuwashauri katika mambo ya mji huu. Hili likufikie kipenzi changu kwa sauti hii ya Mzimle, kwa sababu wewe walipenda jambo la kutambua Watu na sehemu zao. Hivyo basi twafurahika sisi wenyeji au wanati au wamiji, japo kuwa watu hawataki tuseme hivyo, na japo wengine la wauma tukisema hivyo, lakini ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo kuwa kuna mji na watu wake. Kila mji una watu wake, na hii ndio maana halisi ya neno Mzimle. Hii ndio maana ya neno halisi, neno Mzimle, tafsiri yake yamaanisha mji na wenyeji, au kila mji una watu wake, kila mji una watu wake. Wakati nilipokuwa napigania mji wa Mombasa, jina hili lirudi na heshima za mji huu, kama vile anavyopigania kipenzi changu na mjombangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nasir, yani Sheikh Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nasir, kama vile anavyopigania mwambao huu pamoja na wenyeji wa mji huu, nami nilijilazimu kutafuta la ziada kuongeza katika nguvu zake ili sisi wenyeji heshima zetu zirudi katika mji wa Mombasa. Niliandika barua, barua yenyewe yasema Mombasa County Cultural Heritage Bill 2016 Stakeholders Forum. Barua hii iliandikwa au iliandikwa tarehe 1 March 2017, ikiwa addressed kwangu, ikitumiwa mimi. Barua hii iliandikwa na waziri wa Department of Tourism Development and Culture, County Government of Mombasa. Waziri aliniandikia wakati huo akiwa ni Honorable Binti Omar. Honorable Binti Omar aliniandikia barua hii akisema kuwa tumekubali kuregesha heshima ya jina la Mzimle na vile vile kuregesha heshima ya mji huu na watu wake. Nafikiri sasa si waziri tena, lakini namshukuru sana waziri huyu kwa kuitika mwito ambao ni wa wenyeji wa mji wa Mombasa na ni wa jina Mzimle. Jina hili Mzimle lamaanisha wenyeji wa mji, au kila mji una watu wake. Hakuna mji duniani usiokuwa na watu wake, hakuna. Kila mji una watu wake, una tamaduni zake, una asili zake, na vile vile una uasilia, una uasilia. Haya ni mambo ambayo mara nyingi sana yajaribiwa kupotezwa. Haya ni mambo ambayo watu wayapoteza, hususan watu ambao hawataki mwenyeji atajike au jambo lake. Sasa mbali ya kuwa sisi wenyeji wa mji wa Mombasa, mimi nikiwa mmoja wao, sisi tuna haki za kiheshima tangu enzi za wazee wetu. Mababu zetu walipewa heshima Walipewa heshima, na mimi naiomba serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti au za kaunti ziregeshe heshima kwa wenyeji wa miji yote ya Kenya, ziregeshe heshima kwa wenyeji wa mji au miji yote ya Kenya kupitia utawala wa Rais William Samoei Ruto mpaka magavana wa kaunti zote za Kenya na viongozi walioko bungeni, bunge la kitaifa na bunge la seneti, pamoja na hawa ma MCA ambao zamani tukiwaita madiwani. Vile vile twaomba heshima ya wenyeji wa mji itambuliwe vile vile na viongozi wakuu wanaosimamia mamlaka katika ofisi za rais kama vile makaunti commissioner pamoja na masub county commissioner na wale ambao ni madio wao pamoja na machifu pamoja na masubchifu na wazee wa mitaa. Vile vile idara ya usalama wa Kenya kupitia mkuu wa polisi Inspector General pamoja na wale mapolisi wanaosimamia kaunti zote, yani wale makamanda wa kaunti ambao waitwa county commander. Kuna wale makaunti commander. Vile vile kuna wale ambao ni ma OCS, wasimamizi wa vituo vya polisi katika maeneo, pamoja na hawa raia ambao wamevaa uniform wakaitwa askari. Maaskari wa kaunti wa Kenya Police na idara zingine za polisi pamoja na maaskari polisi wa Kenya nzima waweze kuregesha hizi heshima katika miji kwa wenyeji wa miji yao, kwa sababu mara nyingine twakosa heshima hizo. Utajikuta saa nyingine wenda fanya jambo ni ada ya mwenyeji, ni dasturi ya mwenyeji au ni tamaduni ya mwenye mji. Saa nyingine wengine wamenishtakia jamii yangu kuwa washikwa na polisi. Mtu akwenda fanya mambo ambayo ni tamaduni yake na ndiye mwenye mji, au wafanya mambo ya kitiba na dawa, si uchawi wala si jambo la kudhuru raia, lakini saa nyingine polisi wafanya hapo ndipo mahala pa kupatia nini, pa kupatia kula au kupatia kwa mifuko ya watu. Wakashikwa vijana fulani au watabibu fulani au waganga fulani, wanipigia simu bana, wanaambia tunshikwa na tufanya tiba na dawa, na sisi ni matwabibu, sisi ni waganga, sisi ni wenye mji, hususan sehemu hii ya Lighthouse kuna kituo cha polisi pale chalinda hii sehemu nzima ya hilo neno Lighthouse au Mama Ngina Drive. Naongea na mkuu wa kituo kile ambaye ni OCS wa pale, kuwa sehemu hiyo ina asili. Naongea pia na msimamizi wa kituo cha pale cha National Museums of Kenya ambaye yuko pale eneo lile, ana ofisi yake, kuwa eneo hilo lina asili, lina wenyeji tangu zama na zama. Kuna mambo ya wenye mji hapo, kuna mambo ya wenye mji hapo Kuwa wana tamaduni zao, wana asili zao, wana tiba zao na dawa wafanya kupitia sehemu hiyo pamoja na nini na bahari yake. Kwa hivyo mmoja katika heshima ambayo tunatakiwa tupewe ni watu wakienda kufanya mambo ya kiasili pale, kusitokee watu ambao hawajui asili za wenyeji wa mji, kwa kuvaa kofia ya crown akamshika mwenye mji, na hata akielezwa kuwa twenda fanya ada na dasturi, yeye akawa atakuwa atamweka katika sehemu ya kutaka kumwadhibu au kumshtaki kisheria, kumpeleka mapolisi na makotini. Hakuna sheria yoyote inayosema kuwa tamaduni ya mtu idhalilishwe. Tamaduni ya mtu idhalilishwe. Hakuna sheria hiyo. Sheria ya nchi ya Kenya imeruhusu wenyeji wa mji au imeruhusu tamaduni za watu zitekelezwe. Sheria ya Kenya kupitia Kenya Gazette kumeidhinishwa kwa heshima ya mambo ya kiasili ya madaktari wa tiba za kienyeji na tamaduni zao za kimji ziheshimiwe na zipewe nafasi zifanywe. Ni sehemu katika sehemu za heshima ya watu wenye mji huu wa Mombasa. Vile vile ni kuwa iwapo panapohitajika sheria isemwe au ieleze utamaduni wa mtu, basi sheria imeeleza. Sheria imeeleza utamaduni wa mtu na ikawa haitoweza kuzuia utamaduni wa mtu. Katika jarida hili toleo maalum ziada ya gazeti la Kenya namba 63, katiba mpya ya Kenya iliyopendekezwa, kitabu hichi ambacho kilitengezewa sheria katika ukurasa wa 21 sura ya 5 kinaweka mlango unaosema utamaduni. Utamaduni ni asili ya mtu. Pia kumeandika kwa kanuni kuhusu utamaduni. Kanuni kuhusu utamaduni. Sheria hii ikasema katiba hii inatambua utamaduni hii ya nchi ya Kenya. Act ya 2017. Katiba hii inatambua utamaduni kama msingi wa taifa, ustaarabu wa pamoja wa watu wa Kenya na jamii zake. Pia ni chimbuko ambalo nyanja zote binafsi na maisha ya jumla yanaegemea, na haswa unathibitisha maadili na misingi ya kikatiba isiyoandikwa ya jamii ya Wakenya, utamaduni wao wa kale, juhudi zao na matumaini yao ya baadaye. A. B. Inatambua na kulinda malengo muhimu na maadili ya utamaduni pamoja na kuthamini kwamba utamaduni ndio msingi wa kulea fahari ya taifa na utambulisho. Na C, inaonyesha na kuthibitisha utukufu pekee na ubarizi wa watu wa Kenya na jamii katika kuchangia na kushirikiana katika utamaduni wa dunia. Serikali inakuza kuelewana na kustahimiliana na kuthaminiana uanuwai wa kijamii. Itaheshimu, itahifadhi, italinda na itaendeleza turathi za Kenya na hasa utamaduni wake, maeneo na mambo ya kale, kihistoria, kidini, kimataifa au kitaifa, kimachimbo na mwahala mwengine mwenye umuhimu. Itakuza utafiti na sera ya elimu ambayo itakuza utamaduni na maadili ya kitamaduni itakayowezesha watu kujenga hulka madhubuti, miiko na misingi ya imani na aina zote za taifa kupitia fasihi, sanaa, sherehe za kitamaduni, sayansi, mawasiliano, habari, vyombo vya habari, machapisho na maktaba na turathi nyingine za kitamaduni. Itaunga mkono na kukuza utekelezaji unaofaa wa tiba za kisasa na za kijadi. Wa tiba za kisasa na za kijadi. Itatambua nafasi ya sayansi na teknolojia asilia katika maendeleo ya taifa. Itaunga mkono na itakuza na kulinda teknolojia asilia na haki miliki ya kitaaluma za watu wa Kenya. Sheria itahakikisha kwamba jamii zitapata fidia na malipo kwa matumizi ya tamaduni zao na turathi za utamaduni. Itakuza inapowezekana matumizi ya mifumo ya kilimo cha kiasili, vyakula na vinywaji vya kiasili. Na kupitia sheria itatambua na kulinda umilikaji wa mbegu za kiasili na mimea tofauti tofauti, sifa zake za kigenetiki au nyinginezo tofauti na matumizi ya katika jamii za Kenya. Tume ya Taifa ya Utamaduni. Imeundwa Tume ya Taifa ya Utamaduni na siku ya utamaduni. Tarehe 26 Disemba itakuwa ni sikukuu ya utamaduni. Hii ni sheria. Hii ni sheria ambayo ni kanuni ya katiba ya nchi ya Kenya kuwa kila mwenye asili na mwenye tamaduni mahala alipo kuwa ataheshimiwa na atapewa nafasi ya kuendeleza tamaduni zake au za wazee wake. Yawaje leo sisi watu wa Mombasa tamaduni zetu zaingiliwa, tamaduni zetu zazuiliwa na tamaduni zetu zatatizwa? Haya ni maneno nataka kuyawakilisha kwa viongozi tuliowachagua kwenye serikali kuu na kwenye serikali za kaunti. Kwa nini mwenyeji wa mji atasumbuliwa pale panapohitajika yeye kutekeleza tamaduni yake na asili yake na vile vile kulinda mambo yake aliyoyakuta kwa wazee wake? Kwa nini awe atakuwa ati Anapokwenda kufanya tamaduni yake hapo Lake House, Mama Ngina Drive, kituo cha polisi kitakuwa kitamshika kimwambie kwa nini wafanya hivi. Kwa hivyo, kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, natahadharisha ulimwengu na walimwengu kuwa asili ni mtu, asili ni mtu. Kwa hivyo mtu hazuiwi na lake au hazuiwi na la wazee wake, wala haji mtu mwingine akamzuia mwenye jambo lake hilo. Tunataka heshima, tunataka heshima, tuheshimiwe kwa kazi zetu. Tunataka heshima za utabibu wetu tunaofanya na tamaduni zetu, kama anavyosema kila siku katika vyombo vya habari na katika medias huyu kipenzi changu sana ambaye ni mjombangu kama nilivyomtaja, Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nasir au Sheikh Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nasir, ameyasema, ameyazungumza, ameyaeleza yakaeleweka. Wakajifanya wenye kuyasikia kuwa wao masikio yao ni viziwi, hayasikii lakini yapita maneno. Wakamkausha koo mjombangu huyu, kwani hakukuwa na mavuno yoyote ya kutambuliwa kwake wala kutajwa kwake wala kushirikishwa kwenye serikali kuu au ya kaunti. Natoa mwito kwa serikali kuu na serikali ya kaunti kumdharau Sheikh Stambuli Abdillahi Nasir ni kuwadharau wenyeji wa mji wa Mombasa. Kutoshirikishwa kwake kwenye uamuzi wa mji huu ni kuwa hata wenyeji wakawa si wahusika wenye mambo ya mji huu, ni kuwatenga wenyeji wa mji wa Mombasa. Sasa kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, na itahadharisha serikali kuu na serikali ya kaunti imtambue Sheikh Abdillahi Nasir ambaye alipigana juu ya wenyeji wa mji huu kama babu yangu. Vile vile wamtambue hivi sasa, manake Sheikh Abdillahi Nasir ashakuwa marehemu, lakini wamtambue mtoto wake ambaye ni Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nasir. Wamtambue kwa niaba ya wenyeji wa mji na wengine ambao ni wenyeji wa mji pia watambuliwe. Lakini katika uongozi wasimwache kando bwana huyu. Nazungumza na gavana wa mji wa Mombasa, nazungumza na seneta wa mji wa Mombasa, nazungumza na wabunge wa mji wa Mombasa, nazungumza vile vile na hawa ambao ni ma MCA pamoja na mama ambaye yuwasimamia mambo ya kina mama, yani women rep wa mji wa Mombasa, pamoja na spika wa bunge la mji wa Mombasa, spika wa bunge la mji wa Mombasa. Mtambueni Sheikh Stambuli wa Abdillahi Nasir, na waomba mkimtambua yeye mtutambua wenyeji wa mji. Mtambueni, mumweke katika nafasi za utawala na nafasi za wasemaji wa mji huu, kwa sababu ana fikra, ana maneno na vile vile ana historia ya mji huu iliyorithiwa na wazee wetu. Mamlaka haya ya kuwa serikali zitaenda bila wenyeji si mamlaka halisia, si mamlaka ridhia maridhia, na vile vile si mamlaka yenye kufurahiwa na wenyeji wa mji wa Mombasa. Chukueni nafasi mumweke Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nasir mbele na mumtambue kama kichwa Kama kichwa au kama kiongozi wa taifa hili la Waswahili hapa kwetu Mombasa. Kinyume chake, kwa neno lenye kueleweka, ni kuwa hamtutambui, na sisi watu wa mji wa Mombasa hatutotambua. Tutatia vidole vyetu kwenye mashikio yetu tuzuie kusikia, na tufunge mato tuzuie kuona. Tuwe pofu kwa yale muyatakayo, muyatendayo na mnayotufanya. Hatuna uwakala, hatuna mwakilishi, hatuna mwenye kutueleza yale yaliyoko au yanayotutakia, yanayotukabili au yanayopaswa sisi kama wenyeji kuweza. Hatujafa, tu hai. Wenyeji wa mji wa Mombasa hatujafa, tu hai. Waliokufa ni wazee wetu, Mungu awarehemu, awaweke mahali pema peponi, na vile vile awatengezee makaburi yao yawe sehemu katika sehemu za pepo. Twataka heshima katika mji wa Mombasa, na wenyeji wa mji wa Mombasa waheshimiwe, na vile vile tamaduni zetu na asili zetu na mambo yetu na viongozi wetu watambuliwe. Twataka hilo tu. Twataka hilo litekelezwe na National Museums of Kenya. Tunataka hilo litekelezwe na County Government of Mombasa. Tunataka hilo litekelezwe vile vile na County Commissioner na serikali kuu ya Kenya. Na vile vile tunataka hilo litekelezwe kupitia wale wageni wanaoshirikiana na sisi katika utaifa wa Kenya, kwa sababu sisi ni Kenya moja. Sisi ni Kenya moja na sote ni Wakenya. Mpaka kufikia hapo, vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, mada hii imeanza, somo hili limeanza, litaendelea. Naomba masikio kwa wingi na elimu hii iweze kuwafikia viongozi wote wa serikali kuu na viongozi wote wa serikali ya kaunti pamoja na viongozi wenye mamlaka ya kukaa na wananchi au raia huku vitongojini. Sina budi kuwashukuru nyote watazamaji wangu wa sauti hii ya Mzimle popote mliko duniani. Sauti hii ni yenu, yawapenda sana na nyinyi ipendeni. Na sina budi kuishukuru Station TV ya Mzimle, Khadija Abdallah Mwinyi, Program Manager, Safia Ali Ahmed, Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman, Director, Evans Habusolo Juma, Managing Director, Mwanahamisi Mohamed Guyo, mtayarishaji wa mavazi yangu. Asanteni, tutaonana kipindi kijacho inshallah kwa elimu zaidi. Shukran.